Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2018 ni siku ambayo mwigizaji wa filamu Tanzania Wastara ameweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini India kwa ajili ya matibabu ya mguu wake ambao umekuwa ukimsumbua tangu mwishoni mwa mwaka jana. Wastara aliweza kutumia vyombo vya habari mbalimbali kuweza kuomba msaada kwa watu wote ambao wataweza kumchangia ili aweze kupata matibabu baada ya mguu wake huo kuanza kumsumbua, ambapo mguu huo alipata ajali miaka kadhaa iliyopita akiwa na marehemu mumewe Sajuki. Kabla ya kuondoka, Wastara alipata nafasi ya kuweza kuongea na vyombo vya habari mbalimbali na kuna mambo ambayo ameyazungumza actually, na Wastara ameweza kuzungumza maneno haya: Ninawashukuru sana vyombo vya habari wote kwa moyo wa upendo walioonyesha, kwa sababu bila wao hata mimi nisingekuwa Wastara. Napenda kuwaambia Watanzania kwamba tuamini sana maneno anayosema mtu kuliko neno analosema mtu mwingine. Kwa hiyo naamini kuna wengine watakuja na matatizo, tujaribu kuwaangalia nao pia. Lakini kwa upande mwingine pia Wastara ameweza kuongea kuhusiana na issue nzima ambayo ilikuwa ikienea sana katika mitandao ya kijamii inayosemekana kwamba Wastara mwaka jana aliweza kupewa pesa lakini aliweza kutumia kwa matumizi yake mengine na kwenda kula bata Dubai. Lakini Wastara kwa upande wake ameweza kukanusha na kusema kwamba kwanza niseme sijawahi kuchangiwa na Watanzania mimi kama mimi. Mara ya kwanza nilipoumwa aliyenichangia asilimia kubwa alikuwa ni makamu wa rais, na uzuri ni kwamba mpaka nafika hospitalini nilikuwa nampigia simu. Kilichosababisha watu waseme baada ya kufika hospitalini kama hivi ninavyokuambia, wiki tatu linapotokea tatizo kama umefanyiwa operation au upasuaji wowote, niliambiwa una uwezo wa kukaa au kuishi kwenye hoteli karibu na hospitali. Ndipo watu wa karibu yangu wa Oman wakawa wamenipa visa, nikaenda kukaa huko kwa muda. Tunachotakiwa kufanya kama Watanzania ni kuweza kumuombea Wastara ili mwisho wa siku aweze kutibiwa na arudi katika afya yake kama aliyokuwa nayo hapo mwanzoni.